Sakata la Fei vile ilivyokuwa mpaka mamlaka ikaingilia kati na akaondoka vile. Pengine labda kama ni kuna kitu kipo baina ya wakala wa Clement Mzize pamoja na klabu ya Yanga. Wewe kwa kweli sakata unalitazama vipi?
Unajua hichi ni kitu cha kwanza ambacho kinawauma Young Africans, na hili lazima tuwe wa kweli tu. Kwa umri aliokuwa nao Feisal Salum na ubora aliokuwa nao, kumuuza kwa thamani ya milioni 200 ujue ni kitu ambacho tunasema kwamba umeiuza bidhaa bora kwa bei ya kutupa. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Young Africans baada ya kumpoteza Feisal Salum kutokana na ule mgogoro ambao ulikuwepo katikati pale. Na nani ambaye alikuwa anamsimamia Feisal Salum ni huyu Jasmine. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nakitamani sana kwenye soka letu la Tanzania. Natamani ifikie hatua sasa hivi hata TFF nao waseme kwamba hatuhitaji wasimamizi, tunahitaji wakala ambaye ni professional anatambulika na FIFA. Labda tunaweza tukaweza kuzisimamia sheria na taratibu zote za usajili kwa haki na heshima. Unajua hili sakata lina sura nzito sana ambayo kila mmoja unajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati. Kila mmoja anavutia upande wake, lakini kuna kitu ambacho mimi binafsi nashindwa kukielewa. Jasmine yeye ni msimamizi wa Clement Mzize. Analazimisha Yanga wakubaliane na ofa ya Al Masry kwa sababu tu walifanikiwa kumuuza Fiston Mayele kwa thamani ambayo ilikuwa inalingana na ofa ambayo wameitoa Al Masry. Sasa kitu ambacho kinakuja kwenye maswali ni kwamba nyakati ambazo wanauzwa Fiston Mayele ilikuwa ni nyakati zile, na nyakati ambazo wanauzwa Clement Mzize ni kipindi hiki, na hawa ni wachezaji wawili tofauti. Umri wa Fiston Mayele na umri wa Mzize ni vitu viwili tofauti. Unajua kwamba hakuna mtu ambaye ana haki miliki za mchezaji kama klabu ambayo yani klabu ambayo ina mkataba naye, na klabu ndio ina uwezo wa kupanga kiasi gani cha mchezaji ambacho anapaswa kuuzwa. Na pia tu lazima tufahamu hizi issue zipo very sensitive, kwa sababu kwenye masuala ya mikataba kuna kitu ambacho kinaitwa release clause. Hii release clause ni kipengele ambacho kinawekwa kwenye mkataba. Kwa mfano leo hii thamani ya kumuuza Emmanuel Mwayombo ni euro milioni 150. Kama tutafikia kwenye thamani hiyo ya euro milioni 150, FIFA wanampa go ahead Emmanuel Mwayombo ya kuja kufanya mazungumzo na klabu ambayo imefikia kwenye kipengele kile cha kuvunja mkataba wake. Alafu kuna kizo kimewahi kutokea pale nchini Uingereza. Nakumbuka kwenye sakata la Gareth Bale kulikuwa hakuna release clause, walisumbuana sana na Real Madrid. Tottenham Hotspur wao waliweka target yao kwamba si mchezaji wetu anauzwa kwa bei hii. Mfano mwepesi mwingine msimu huu imetokea kwenye issue ya Arsenal na Sporting Lisbon, mpaka ikapelekea wakala wa Victor Gyökeres kupunguza commission ya hela yake yeye 10% ili mradi aongezee kwenye pesa wanayohitaji Sporting Lisbon, ili mradi dili liweze kukamilika. Sasa kama yeye Jasmine alikuwa anaona mteja wake anadhulumiwa au anaonewa kwenye yale ambayo yeye alikuwa anayaamini kwamba ofa ya Al Masry ilikuwa inapaswa kukubaliwa, ilikuwa ni issue nyepesi tu, ili mradi kurahisisha hili dili na hizi kelele zisingekuwepo. Yanga walisema kwamba wao wanahitaji US dollar milioni 1 mezani. Al Masry wao walikuja na US dollar 500,000. Kitu chepesi ambacho alikuwa anapaswa kukifanya Jasmine, kwa sababu Yanga wameshaweka target zao ni US dollar milioni 1, angeongezea US dollar 500,000 ili mradi deal likamilike. Ingekuwa ni issue nyepesi tu kama aliyofanya wakala wa Victor Gyökeres, lakini yeye akaamua kuishinikiza timu kwamba ikubaliane na ofa ndogo tofauti na timu ambavyo ilivyokuwa inahitaji. Mimi nadhani kwamba hivi vitu sasa hivi vimeshapitwa na wakati. Tujaribu kuheshimu hivi vilabu vinavyolea hao wachezaji, kwa sababu mfano mwepesi leo hii huwezi ukatoka mbele ukamwambia Bwana Mayombo lazima uuze mchezaji wako kwa thamani hii kwa sababu tu mimi ni msimamizi wake, kwa ajili ya kuangalia future ya mchezaji. Hakuna timu duniani ambayo inaangalia future ya mchezaji.